Masombo, KTN, Nanyuki.
Mwanzilishi wa hospitali ya Mediheal Daktari Swarup Mishra amesisitiza kuwa hakuna figo yoyote iliyowahi kuondoka nchini na kwamba wagonjwa wote wa kigeni waliofika Kenya kutafuta huduma Mediheal waliandamana na wafadhili wao. Daktari Mishra alikuwa akijibu ripoti ya jopo kazi lililoteuliwa na serikali kuchunguza upandikizaji wa figo 476 uliofanywa Mediheal kati ya mwaka 2018 hadi mwaka 2024. Ripoti hiyo ilishutumu hospitali hiyo kwa kukiuka kanuni za upandikizaji na ilipendekeza kufunguliwa mashtaka kwa Daktari Mishra na madaktari wengine wakuu watatu wa Mediheal. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumanne jijini Nairobi, Mishra amesisitiza kwamba upasuaji wowote wa upandikizaji huko Mediheal ulifuata sheria na uliidhinishwa na Wizara ya Afya.
Mediheal is never involved any cash or kind or influence or pressure or any sort of bribery or force to make donors commercialization. Never. The donors are brought by the patients, and then after they bring, these donors are worked up with the recipients because they have to be compatible to receive the foreign substance. Another person's organ is a foreign substance, that is kidney, to their own body system. It has to accept. So Mediheal does very good and level 4, the highest technology of compatibility, not only cross-matching, not only HLA typing, but gene mapping.
Ushahidi uliotolewa mbele ya hakimu mkuu Geoffrey Onsarigo unaonekana kumweka afisa